Hey, yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 46.
4 6
We are joined by one amazing leader, youth development coach, CEO.
CEO.
So many titles to give this man, manze. He's trying to push the industry so much, manze.
Leo kwanza hii pande unajua tumekaa ma CEO. Unajua leo you should be honored.
Manze.
Leo you should be honored.
Eh?
Leo
CEO PV Traders.
CEO na unaona CEO mwingine.
CEO Eta Awards, manze. Welcome to the set, Mr. Edward. We are so much privileged to have you hapa, manze.
Asante. Nashukuru sana.
Karibu. Hapa ndo si shukran.
And you guys are doing an amazing job. Every other time
Tunajaribu.
Ni kujaribu.
nawafuatilia, naangalia from episode 1 to sahi 46.
Tuko 46.
This is amazing.
Yeah.
Yeah.
Naonanga ukilike status hapa na pale.
I do. Unajua mi ni ule mse mwenye nikiona mtu anafanya kitu poa, I support.
I support.
Yeah.
So any other day nikiona mtu anafanya kitu yenye at least ina make industry na grow, lazima tuangalie venye tutashikana mkono.
Ina grow.
And that's why when you guys called me, I was like, ah, why not?
Lazima uone venye itamove. Why not? Why not?
Tunaweza jaribu.
Yeah. Kalenda yako ilikuwanga a bit too squeezed, but you umework wait and here we are.
Anakanga ni mtu wako wale watu busy busy. Unajua kuna watu wanapigia anakuambia like I'll call you after like 30 minutes.
Sana.
I'm in a meeting, I'll call you after that.
I'll call you later.
Ukimwangalia
But uzuri ni we always get back. Any other day, as in msee, unajua kitu mbaya ni mtu akucall na ujifanye uko busy na
Akuko uko busy
No kose ku
usiget back.
na usiget back.
Yeah.
yeah.
But mtu akikuwa busy na get back,
Umwambie
That's okay.
inaonyesha courtesy.
That's something.
Yeah.
Courtesy. True.
Yeah.
Now, we want to get to know you a little bit before we get to what you do and how you have pushed the industry to where it is right now. So, nani before ukue Honorable Edward, majina yako kamili kwanza ni gani?
Edward Wiltons Ndari.
Edward Wilton
Ndari.
Edward Wilton.
Ndari.
Yes.
Wow.
Ndari. Umetokea upande gani?
Two English names.
Home ni Busia County.
Busia. Hey!
Hey, no wonder majina ni mbili za kizungu.
Hey, umeona?
Ah, wewe acha.
Hey! Umesikia wewe?
Huwezi mpata Mkamba ako na majina mbili.
Edward Wilton.
Edward Wiltons.
I'm kama ni Musyoka
Sinaona.
Yeah. So home ni Busia, but born and raised in Nairobi, Kayole.
Hey, tao
Mi ni mse Kayole.
Oyole. Kumbe wewe ni msee wa East
1960.
Exactly 1960.
mbaya.
Eh? Forward Travelers mbaya, Prime mbaya, ndo sisi ya.
Forward, oh my MBTI.
Exactly. And then of course tumetembea tembea different counties tukifanya tu makazi hapa na pale, and then we ended up in Machakos,
1 2.
Ended up in Machakos.
and so far so good.
Sasa nataka utuambie kidogo tu pale hivyo ulisomea set gani tukianza primary, ulisomea set gani?
Ah, nimesomea shule mbili primary, Kayole 1 primary
Primary.
Hey, kumbe umesomea Kayole.
and yeah.
Ugangster from zero.
From zero.
Yeah, so nimesomea Kayole partly na also nimesomea home Busia. That's where I did class 7 8. Nilifanyia Busia in a school called Bumbe Primary.
Waliona utaharibika mtaa kabisa. Is it what they say mambo ya Kayole, mambo ya Kayole.
Bana jo. Si unaona walimtoa tao.
Wasi wa Kayole like wanakuanga tu ni magangster saa zote.
Imagine, I've never been a gangster.
Unaweza sema ni ukweli?
Mi ni wale wase wenye, actually one thing that most of the people have been talking about, wanasemanga Edward ni mhumble sana.
True.
And people, nikiambia msee mimi nimeraisiwa Kayole, most of them are like, hapana.
Kayole hapana, no.
Hiyo humbleness ya Kayole.
Yeah, si ya Kayole, cause Edward ni ule msee mwenye utamwongelea and he'll keep quiet.
Mi nitakuwa tempted kurudisha.
Yeah. Nimeona tunakuanga hiyo group ya creatives iOS naonaga.
Yeah. Yeah. So me, ile ugangster I think sijai raisiwa nayo. Na it's because, okay, me, my mom is a pastor.
Oh.
So hiyo
Hey. I see now.
Na unajua it is funny kwa sababu watoto wa mapasta, they tend not to be like hawafuatangi hiyo njia tu.
Watoto wa bana, kwanza
Mi kuzo wangu ni mtoto wa pasta, lakini na mienendo yake
wao ndo wako worse kutuliko. Njia na mienendo zake
si ya pasta, unaelewa? So ukiambia mamako ni pasta, that means discipline nayo a top top, iko top notch.
iko top. Ando wanagurumiwa kukua piano boys.
Kujaribu, kujaribu, but of course hakunanga mse mzuri.
Kuna mahali lazima kuna shades of grey.
Hapa na pale na tuna grow tu.
Tutasumbuana.
Eh, yeah.
You grow, you can never be 100. You learn, you unlearn, sindio?
Exactly. And each and every day you keep learning and unlearning. Ile mbaya you do away with it, ile mzuri you improve on it.
Unatoa.
Na mambo inakuwa sawa.
Tunasonga tunasonga.
Yeah.
Haya, ukatoka Mushadha sasa ukaingia shule, high school. Set gani?
High school nisomea bado Kayole partly.
Kayole.
Kayole ulikuwa unaipenda wewe.
Kayole niliingia a school called Brucewood Academy.
Oyole.
Also ulikuwanga ma high hands.
Zi Brucewood
Ah, sikia sikia venye anasema wewe.
Watoto wa academy in our era, watoto wa academy walikuwa like au watoto wako fiti.
sasa ile academy yetu, actually when we were I think it was yesterday.
Mabombe.
Yesterday I had a forum, I was talking to some youth and I was telling them, unajua msee akisikia Brucewood Academy anadhani it's a very big school.
Yeah.
Brucewood Academy ilikuwa shule ilikuwa
High hands.
Group of schools.
kwa ploti.
Oh. Mambo ya Kayole haya.
Yes, it's just the name that was big.
Sasa the name was so big and
We alikuwa amerent ploti.
The name was so big, but ni ile shule ilikuwa kwa ploti, and I was telling them the reality is that school ni ile yenye hii room ni form 1, the next room kuna msee anaishi hapo,
ambiguous bana.
Ana
akona kamtoi. Mkiendelea na class, mwalimu anafunza mao, unaona mtoi kameingia, kanaingia kwa class, kameanza kulia ndani ya class.
kidogo nasikia kitunguu inaungu.
Ndani ya class.
Kwanza mmoja wenu anatumwa atoe mtoto nje,
Mwalimu amrudishe.
Apeleke kwa jirani.
and that was life. Yeah.
Ah, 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 ah.
Yaani jirani wakipigana mnasikia tukiwa class.
Wow.
Yeah. So that has
Hiyo ni kali.
Hii ni crazy wow.
So ukasoma Oyole hadi
form 3. Hapo form 3.
hapo hiyo shule na niko shule ilikuanga na highlights mingi.
Mingi,
Mbaya sana.
Hebu tuambie moja unaweza recall.
mingi. Sikumbuki much about it, eh? 'Cause venye nimewambia mi ni ule mse mwenye nilikuanga tu kutulia and that's it.
Kutulia, una story
But of
Yo, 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 yo.
mingi.
course there are a few things zenye zilikuwa zina happen, wasee kupigana, ma student kupigana na wase wa ploti.
Sasa nani atahama? Nani?
Sasa nani atahama?
Nyinyi wote ni tenants.
Tutafukuza nani?
Yeah. So much happened, yeah, but anyway,
Wow.
Wow.
sijui.
That was
Imagine tunaweza kuwa tunagawa ploti lakini wewe unatoka kwenu ukiingia class pale neighbor. Yaani class ni opo kwa shule ndani.
Of course, by the way, kuna msee alikuwa anaishi kwa shule na ye ndiye alikuwa caretaker wa hiyo na aka enroll form 2.
Ozani.
Wow. So alikuwa akiateka bado ako shule, the
Yeye
Yes, form 2.
same school.
ndo wa shule bado.
Ye ndio watchman wa hiyo shule.
Exactly, yeah.
Well, is everything.
Everything. Yes. Ukisahau kitu shule enda ukaone nani kwa shule, utampata.
Bas, ako hapo utampata kesho ako na class.
Yeah.
Wow, that's crazy.
That was crazy.
Yeah.
Then uka grow from there.
Then from there nikaenda St. Benedict's.
Ni majina kubwa kubwa yani.
I got a sponsorship at form 3 level.
Manze.
Nikaenda St. Benedict's High School.
This was better ama ilikuanga
It was better.
No.
Yeah. St.
compared to
Benedict's is a national school.
Is that, oh my.
nice.
Yeah, so
Sasa umejua umetoka jina kubwa ukaenda jina kubwa, lakini sasa hauwezi jua
Zi. Hiyo
hii ni jina kubwa real na kuna jina kubwa ile ya
real ile ya ufake sasa, ile
Ya ploti.
kuficha white, yeah.
ya kuficha white.
Sahi anatoka ploti akienda shule. Sahi you can say natoka akiingia.
Umeanza kuongea mbaya.
Sahi ndo na by the performance ya huko ilikuwa aje?
Mkimbia na kuingililia wala.
Ama like wasi walikuwa nakaa mtu tunakuja shule asubuhi, jioni tunatoka
Aha.
In Brucewood ama St. Benedict's?
Bruce.
huko Brucewood, ehe.
Yeah, Brucewood.
Juu when you think about it jameni bana.
Brucewood, I wouldn't say performance was bad, neither was it good. Tulikuwa average because some of us, ni ile mtu kama mimi ni school fee ilikuwa issue, and that is why I ended up there.
Mlikuwa average.
And we also had other students wenye najua even today, I know one who's an MP na alikuwa
Oh.
From that
Hey.
from that particular school.
Bruce. Ai chaja, yeah.
Wow.
So some of us tulikuwa tu na tumejituma kiplani. It's just that you have to start somewhere.
Circumstances.
Yeah. You do have to start somewhere.
But of course pia wale mauru, wale mastude wenye yani alifail tu,
Alifail.
Hawaambiliki, hawasemezeki.
wale jamaa alipata 102. Unajua, sasa haezi enroliwa in any other school.
Oh, as in 102 alikuwa amewekewa kila kitu.
So
Oh.
Na hiyo ni max.
the 5 subjects back then.
Wa.
Hiyo ni mbao, hiyo ni mbao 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 mbao.
Na mko na yeye kwa class.
Ashafika 102.
We relax.
Wase wenye wamepata suspension in other schools wameletwa hapo.
Wameletwa huko.
So it was a mixture.
Ameletwa huku.
Ile ilikuwa cocktail ya ma students.
Oh. Dump site kiplani.
Yoyote, kila kitu ikilemea hapo tu
Bebe. Wale wasi wamepewa juu huko kwingine mnakujanga mnakula mzizi hapo for one year, miezi kadhaa, then unapata transfer letter unarudi shule iko na
Yeah.
mnarudi enda shule iko better.
adabu.
Yeah.
So ukaenda the other St. Mary's Benedict, St.
St. Benedict's High School.
Benedict iko ilikuanga an upgrade.
Benedict's. Yeah, it was an upgrade. It was a national school. We did well. God.
Grade zako zili improve.
By the way, juu huku umepata sawa, si wako serious.
Yeah, of course, lazima.
Yeah, si kama kule mnatoa watoto kwa class.
Actually, huku nilitoka Brucewood kaa na lead. Nikienda huko manze nilirushwa number 30 something.
Ulienda huko kidhani wewe ndo chopi.
Na
Acha tukufunze hapa.
Acha tukufunze sasa. Welcome.
tulifunzwa na, but of course, at the end of form 4 tulitoka tu na kale ka grade ketu hapa na pale. Yeah.
Ukaingia university pande gani?
Sikuingia university. Niliingia college.
College.
College sasa.
Mi niliingia Nairobi Aviation back then.
Ulikuwa unataka kukuwa pilot,
Ulikuwa unataka kukuwa piloti?
Z niliingia
aviator.
Ati pilot wa aviator.
Nairobi Aviation, nikaenroll mambo ya business management. So nikafanya business management nikiwa Nairobi Aviation. Bado hiyo Nairobi Aviation ilikuwa ina partner na Moi University kuoffer some courses.
Moi University.
So nikachukua BCom finance option. Yeah.
BCom Business Management.
Na nini? Campus ulikuwa Nairobi?
Hapo tu na Nairobi tu.
Yaani maisha yako mengi ni ya Nairobi.
Mimi
Campus iko kutempt ile ya kukutempt.
Unajua campus kuna kuanga na mambo mingi.
Unajua campus mambo ni mingi.
So far sijasikia hata mahali umejichomea.
Anasa ime ana
Unajua tunatakanga mahali tuna
hiyo sasa hiyo kujichomea. Mimi the only time I think niliwahi jichomea ni time ya graduation. I think that was the first time I ever tasted liquor, and from that time I avoided liquor.
First time
Yes.
First time.
graduation.
Yeah.
Hey, we ni mnoma.
Mko na tolerance kubwa huku nje.
Ma, simekwambia discipline hapa nayo.
Hiyo ni umesoma like 4 years
Yes.
bila kuonja.
So for the whole 4 years.
I had never tasted alcohol, and neither had I tasted bhang or anything.
Any other substance.
Nothing, nothing.
Unajua
Ulikuwa unafanya nini shule basi? Ama ni like ni
Tulikuwa tunasoma.
like kutoka Monday hadi Friday tunasoma, then it's now Friday hadi Monday asubuhi.
unajua kuna msanii mwingine.
Now we need to do something else.
So mimi, I think I got a bit busy. I was working as I school.
Oh, kumbe walikuwa washa kufunga.
Yeah.
So you
So at the end of the day sikuwa na much to do juu ningetoka, nilikuwa na volunteer as a peer educator in some organization yenye actually that is how I was paying my school fees, through peer education.
Oh, Peer education.
So I had to juggle between kazi ya peer education, plan sessions zile za kwenda high school kufundisha mambo ya HIV, mambo ya mental health.
School, So na HO.
Then from there in the evening, yes, in the evening I have to be in class because 5:30 class inaanza to 8.
Ma motivational speaker. Back to class. Inaanza.
And then Saturdays pia I'm recovering, lazima nihakikishe pia some of the classes zile kutafutana na malecturers hapa na pale.
Then from kwanza huku
Recovery.
Yeah.
manotes za hapa.
So I didn't have much time ya nini.
So ulikuanga ever busy tu, tuseme ever busy ndio ilikuokolea basi.
No time, no time.
Exactly, yeah. But also I wouldn't say kwamba ni kukuwa over busy, because mi story ya entertainment nilianza nikiwa campus. Nilielectiwanga kuwa secretary wa entertainment.
Oh, I enter.
Oh, nice.
Yeah.
So nayo story ya leadership pia ilianzanga hizo enzi.
Ilianza back then.
Back in university sasa.
So mimi nilianza kuinteract na the big, big names kwa hii industry nikiwa campus,
Ukuwa campus.
Oh.
because mimi nimegrow through Big Ted. Si mnajua Big Ted, eh?
Big
Yeah.
Yeah, Big Ted ndio some of the people who mentored us.
Oh my.
Yeah.
It's such a privilege.
Na hao ni watu wenye tulikuwa tunakaa na wao na crew yake and other people. Yeye he didn't use to take so much of this, eh? But the crew, wale watu wenye tuna work na wao, they used to take a lot of it.
The crew.
So I wouldn't, ni ile tu, I think ni ile tu kujipea, kujiambia tu, "I don't want to do this."
I don't.
Yeah. It's just kila mtu ako na
Najua kila mtu anachagua struggle yake.
Anachagua.
Yeah. So mimi I just chose that path and I was like, I really don't want to get into this.
choose your struggle.
Yeah.
Oh, that was amazing. Kwa sababu ukiimagine the rate of drug abuse saa hizi kwa public universities,
Hata
Well,
Colleges.
si public peke, university, as in mtu tu akitoka like form 4.
Yani hiyo ni kama tu ni zote tu.
Siku hizi kwanza wanaanza hadi chini ya form 4. Imekuwa worse.
Shaanza kupiga sherehe. Unajua siku hizi wana plan party kwa backyard.
Hai,
Mnaenda mnashangaa what's happening kwa neighbor.
there's a research we conducted. Eh? Mimi niko kwa mambo sasa ya youth leadership and governance.
Yeah.
I know we'll talk about it later maybe, but we did a research and we did it hapa Macha.
Yeah, true. Hapa tu.
Hapa.
Huku na wengi.
And in Machakos, ukicount 1 to 6 youths between 15 to 24 years, there's an addict there.
I go so in a group of 5.
As in, unaona venye tumeka hapa, 1, 2, 3,
Kuna
2, 3, 4, 5.
4, 5, 6. Manze kuna addict mbaya hapa. No.
Unajua mbona anacheka?
Wajua
Unajua mbona anacheka hivyo?
watu wanaangaliana tu.
Kwa sababu ni ukweli.
Siwajui, but that is the reality. Unaget?
Lakini sinasikia
Unapata kuna msee wa pombe mbaya hapa,
Wo.
bana achangi pombe.
kuna msee wa bangi mbaya in this group,
Kusmoke.
Kuna mwingine wa mafegi.
Ye ndio anawawasha.
kuna msee wa sex addict hapa.
Unaona? Na hii group yenyewe iko complete hapo.
Hapa naona watu wanaangaliana tu.
Leo mmenaswa tu
So si
Let me tell you, in the same research we did nini, tulifanya survey ya how sexually active mayouth wa Macha wako hapa.
vizuri.
And we counted chemists from pale level 5 hospital to upper Queens.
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 By the time we were doing that research, au hizo chemists zilikuwa around 21.
821.
Kwa hizo 20, unajua kuanzia ni mingi.
Ukipita Queens sana najua kuna like more plus like 7 ziko hapo ama
Yeah.
Yes.
10.
So there were a total of 21 chemists. Kwa hizo 21 chemists tulitaka kujua how sexually active hii age group iko. Nageta, one thing we got ni kwamba in every weekend kuanzia Thursday, Friday,
Yeah.
Saturday,
Saturday,
Saturday, Sunday.
Sunday.
Sunday. But Sunday haikuwa sana juu mnajiprepare kurudi class.
Juu kuna Monday.
Nageta, mastude na mayouth wanatumia condoms za worth 1.9 million shillings.
Million. Na
That means
Yenyewe mna
mnakulana sana walai. Wow.
38,000 youths are having sex every weekend.
38 around Machakos only.
Hapa kwa hizo 21 chemists.
Na saa hiyo hujakount wenye wanaenda roho.
God damn, but 8.
38,000. Wo, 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 wo.
Enyewe tunajituma.
Ati no, we should be weeping, brother. Woe unto us. Aja, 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 aja. Juu ukipiga hesabu 38,000 ni youth percentage kubwa sana ya Machakos town. Kwa sababu nini unaweza kuwa unajua Macha Uni population
Sasa sijui amefika ngapi.
Machakos, the last time I checked walikuwa over 15,000.
Lakini wako wengi. Walikuwa over 15.
15. Sasa unaweza imagine shule chukua 10,000 alafu around sasa ongezea hizo zingine
Around tu Ikatoloni iko na mayouth
Ongeza hizo zingine.
hapo hivi tu, na ni Machakos
wengi. Then kuna so many
Najua
town.
colleges around, kuna KMTC hapa, kuna yeah.
MKSU hata ndo wengi sasa.
Alafu unajua
Alafu ujue inaenda ikiongeza like every year watu wanaletwa ni
and I bet it's increasing, si ndio?
Yeah, definitely.
So mli end up kuconclude what nini inafanya hawa wase wakuwe sexually active hivyo, kwa sababu hiyo mkulano ni mingi.
Watu wako na joto sana. Watu
Ni ile excitement, eh? Then most of them ni ma first years, second years.
But
Msee ametoka home, alikuwa amekaziwa life mbaya.
alafu kaziwa na niyo ndo kitu wazazi hawajuangi kufanya.
Anaingia, yeah.
Wanakazia watu nyumbani, tukuja huku tunapata that freedom. Na tukipatiwa freedom all over, hey, tutaimiss, tutaitumia.
Exactly. Ukitaka kurate hii story, ebu check hata kwa hizi freshers night na nini, hizi events zinakuanga. Nani wanakuanga excited sana?
Hao watu wageni wageni tu.
Ni hao.
Hiyo age group ya ni between 19
First years na second years.
Na second years.
to 22.
Yes. Ndo most of them wako hapo. Na hiyo usiku ndo utapata hata ukitembea tu hapo, juzi si imefanyika. I'm very sure ukitembea hiyo area utapata so many used condoms.
Last week. A lot.
Hapo yeah.
A lot.
So no, unajua it's like a disaster somehow.
Alafu
Not like a disaster, it's a serious disaster.
It is a disaster itself.
hivyo tu ni mzuri watu wa
Because also kwa the same research, now the global one, it says that in every second There are 10 youths having sex.
So saa hizi kuna watu wanakulana mahali.
Saa hii as we are speaking, there's someone who's having sex.
Lucky bastard.
Lucky bastard. Go an extra round for me.
Na most of the times nikijoke na mayouth nawaambianga, labda venye tumekaa hapa, labda ni girlfriend yako ako busy.
Eh, by the end sahii nashughulikiwa. Huko hapo
Ah, uko pod, anajua Tuesday unakuanga podcast.
Yeah. Podcast yako busy.
So anajua ule mtu wake ndiye anafiksiwa Tuesday until masaa yake.
wewe ukiget busy pia mi na get busy.
Yeah. But anyway, that's a story for another day.
Wow. Hey, it's quite interesting when you think about it, walai.
Lakini watu wagongane tu. Watu juu like you kuambia like unajua kuna msi utaenda uwezi advice msi yako, uwezi advice you, uwezi mwambia ati aache hii mambo.
Ebu advice. For advice. Unajua for once PV for once leo kuwa msee tu nazaambia watu kitu ya maana.
Hii mambo iko kwa akili. Mtu afanye chenye anataka. Ukisikia inakubamba endelea tu. Like unaona mtu afikanga vadia inaanza like hiyo kitu inaanza saa kukutoka kwa akili.
By the
Like unaona ushafanya hivi sana unaipunguza punguza.
Ameienjoy sana.
Lakini mtu ako second year na first year unamwambia aje?
yeah.
What of the consequences? Unajua msee, magonjwa ni mingi sana. Kwanza ukiangalia mali popote kuna ania university. Hawi. Mtakanyaga waya wengi hapo.
Wengi.
Mtakanyaga waya.
And there are so many untold stories, so many,
Very unsafe.
Very.
so many stories.
When you listen to those stories, mnajua hizi confessions hufanyika tu online. Unaendanga unasikia confession ya mtoto wa shule campus hivyo amekupea the draft from A to Z, uko like, Mungu wangu, Jehovah Christ.
Sipendi kusoma hizo zinaniekanga uoga.
Ile kugongea na watu wanagongea na hii mtaa.
Hiyo saisha kuwa ni common thing.
Kugongeana.
Ai.
Hiyo it's a common thing. Kwanza unaendanga?
Youths are normalizing it. Hata unaweza pata hata najua wewe unagonganga ule dem fulani, lakini pia mi namgonga.
It's normal. Muna exchange. And it's so normal.
Kwanza kuna watu wengine wana prefer wakiona like wanaona kuna certain couple iko fiti. Like hapo sasa ndipo nataka sasa. Kuna watu who prefer like now that's my taste. Nataka pali wako fiti, nataka tu mimi nikuwe na tolea huyu kijana namsaidia kazi hapa na pale then natoka.
Wow.
But anyway.
That aside, let's talk about how you entered into leadership. You know, you as a man a leader, man a boss. So how did you, ulianzaje? Ni wakati wa upi wa kwanza ule ushaikuwa, ulilead kitu gani ya kwanza in the first place?
I think I was a prefect in school. So I think from primary, I started leading back then.
High school sasa. Oh.
Yes. Then I always liked volunteering. Hii story ya kuvolunteer ni ile unajipata tu wewe ndio uko forefront kwa almost everything. You just want to do things, you just want to
You are just,
You don't want to,
be seen.
yes.
So hiyo ilinifanya tu nika, and then pia hiyo story ya kuwa mtoi wa pasi, you are always there,
Wapasi.
Lazima.
Bana.
unakuanga tu in front
Nilikuwa
Alafu unajulikananga
hapa na pale.
nikuambia ama the only thing you were leading ni praise and worship.
alafu na piano.
No, na pia I bet lazima ulikuwa unajua piano, keyboard mbaya.
I play instruments, I play guitar, I play piano, I do bits of drums, but ni kujifunza funza. But piano, I think
Uko sawa piano.
Hiyo umeiva.
I
I knew it. Mtoto wa pasi unakosa kuiva aje hiyo?
Mi nili drop out class ya instrumentals.
Kwanza kuna watu ni bamba, unachikia mapianist wenye huko angana mapasi venye ufuata. Nasema dididididi, kwa mwana dididididi. You know how they follow that beat? Like wanafuatanisha tu.
Yeah.
Then another role ya leadership apart from now, prefect, when you stepped into leadership ukasikia, yeah, this is now a place.
Yeah. I vied for kukuwa chair wa some youth movement. If you've ever heard of Machakos Youth Assembly,
Machakos Youth
Youth Assembly.
I chaired the committee that came up with that assembly.
Assembly.
And then also I sat in the youth networks, different youth networks at the national level. And then also I sat in a board, a creatives board ya Kenya under Uhuru Kenyatta back then.
Wow. Uhuru. Hey, you've been to spaces.
Joe?
Then Sai, I'm serving as the youth representative for Shofco at the county level.
Shofco.
And for those people,
Shofco.
Shofco.
What's the name?
Shining Hope for Communities.
Shining Hope for Communities.
Yes.
Oh.
Na sahi we have membership ya youths over 1.9 million youths.
Ah.
Yeah, wenye tuko now at the national level, and I lead the Machakos team. So and then also Devolution Conference nilienda represent youth at the national level.
Amazing. Amazing.
Na ukiangalia kwa my socials on my Facebook, you asked me for my socials yesterday.
Hey.
Yeah.
Ukiangalia utapata kwamba I was one of the moderators wa youth kwa the Devolution Conference, interviewing different governors, different senators, different MPs.
The devolution. Senator.
So hii mambo ya leadership, I think, yeah, every
Ushazoea.
It's in you.
day tuna push
Ini
It's an everyday thing.
tu, tuna push tu.
it's your space.
Yeah.
Like kila
That's your space. Tukisikia kuna mahali kunahitajika leader, tutakuachia tu. Tushajua we ni leader. Mana leader, mana boss.
we unakaa wale wase wanaweza kufikisha huko
Have you
Yeah,
kwao.
ever had any political ambitions?
no.
Not really. Ama bado hujafikiria?
Not really.
Unajua mtu bado anajitanga kwa mkutano.
Maybe nitajiita mkutano someday, but
If the calling comes.
But the day ijafika.
hiyo day haijafika. And I think it's just more of community service.
Community service.
So that is, mimi I've been more into the NGO world.
Into the oh
So that is more of, yeah, more, that is more of the
NGO world, eh?
non-governmental.
community service.
That's good. That's good. Now let's talk about Hater. Mana leader, mana boss, kiongozi.
It
Ulikaa hadi ukafikiria tunataka kuleta Hater?
ETA actually, I wouldn't say it was my idea per se. We sat down, we were around 13 of us. Na tulikuwa tunafikiria like what is it? Najua kwa hiyo kuna group fulani yenye tuko sisi wote na mnaonanga ile mambo ya what can we do, sijui to come up na ka platform nini and all that.
What can we do to develop?
So that is how ETA was born. So tukiwa tumekaa around 13 of us, tukasema, so we come up with something that we can always find a way of appreciating people who are doing amazing work, more so in the entertainment space.
In the entertainment nini.
And then out of all of us, wale wenye walikuwa ndo wakasema, now Edward that amekuwa na experience ya kufanya some of these things for entertainment, yes,
For the longest.
Tupangie ka kitu.
let him be the chair. And that is how I ended up being the lead wa ETA.
Wawaita.
Okay.
So it wasn't my idea per se, but ni ile there are people who believed ya kwamba I could be able to do it.
You could lead.
Yeah.
Oh, so it was a joint effort.
It was a joint effort. We came up together.
What was the niche that you saw? What was the need for ETA Awards? There must have been the need for it. There must have been the niche for it.
Kuku.
Actually, tukiangalia Ukambani, there's no space ya kuappreciate talent.
True.
Baby.
And so that is where we started. We looked at, back then kulikuwanga na Groove Awards.
Groove.
Na Groove Awards was big.
And very
Very big.
And every other person was longing for Groove.
competitive. Who? Groove.
Yani mwaka ikianza tu hata wasanii wakirelease songs, wana release wakitarget
Groove.
Groove.
Groove. And at some point Groove ilikuja ikadai.
Yeah, true.
Ikadaidai.
So there was no any platform ya kuappreciate creatives.
Creatives.
So we looked at it from that space ya kwamba at least juu kuna hii gap na kuna wasanii. Actually, the people who are running entertainment space ya Kenya, they are Kambas. Look at Churchill. Churchill kwa entertainment, he's the godfather.
Ne. Aha.
Anatoka Ukambani. Sawa sawa. Look at people like kina Bahati
True.
Kinaba.
wanatoka huku. Kina Masimasika, they come from here.
Masi.
Among many other big names, hata some of the biggest event organizers in Kenya, they come from Ukambani.
Wow.
But now, it only happens that when they leave Ukambani
Kambani.
They forget about
and go to Nairobi, that is when they become big. So tukajiuliza na, what if we create our own heaven here?
Yeah. What can we do?
our own heaven.
Space in much.
And that is how we started with the name Eastern Talanta Awards.
Instant awards.
Awards.
Yeah.
Wow, such a good idea.
That was such an amazing idea.
By the juu Machakos, like kunafaa kuwa na hiyo System ya kuappreciate like creatives.
Creatives. Na if
Juu creatives unafanyanga like unafanya one, two, the second year unaanza kuboeka, inaanza kukudiminish pole pole. Lakini ukiwa na hii kitu ina like unaona
you looking forward to.
Yeah.
inakupeleka and you look into it, nafikiri itakupush push mbele.
Ni kama suko 9 to 5, si ndio?
Yeah, true.
Ni kama wewe, how do you manage to do it? Kwa sababu nimeona watu wengi wakijaribu kuidemean. How do you manage to do it?
9 to 5 is
Let's not talk about it today.
Like a short, ni ka short tu, ka short ka kitu unatumianga ama ka motivation or something that you use just to wake up every day
Just wake up, do the normal. I think
and go to that same work you might be not even comfortable working there. Kuna ule msee you just don't like or something. You any
Do you know what I always say at a personal level? One thing that makes me wake up every day to do what I do is because I always want to be better than how I was yesterday.
Yesterday.
So you are looking to be better than yesterday.
Better than how I was yesterday.
Now that's what drives you.
Yes, that is something that drives me. Every other time nikiwa nimekaa where I'm seated, I'm always asking myself, how can I improve myself? How can I make an extra coin? How can I improve my leadership skills? How can I improve my relationship skills, ama my interpersonal skills?
My relationship is
Skills.
So I'm always competing against myself.
against.
And that is why, venye nimekuambia, that is why I don't respond to anyone who feels like anataka kucompete.
Yeah.
I will keep quiet
And let them shine.
Unatulia.
and let every other person shine.
Let them do.
Composure.
And yeah, and I just do it.
What?
Mimi nowadays, I just post what I do and that's it.
Nothing much.
Your opinion is your opinion, my opinion.
Nothing much. As in, kila mse, unajua kila mtu ako entitled to an opinion.
And
True, yeah, true. Kona freedom of speech.
Na I can't, as in, siezi sema kwamba nitakufungia nikuje sasa hapa Tribe 18 na niseme ati nitasema this is what you must address and you must not address this.
everyone is the, You must, I know.
You are entitled to what your opinion and what your thoughts are.
To what I, my opinion, what I think.
Now I cannot guide your
You should be opinionated.
You cannot
thoughts. Naget, eh? But kama we can be able to think in the same direction. Venye nilikama hapa, the first thing I told you guys ya kwamba you are doing an amazing job.
In the same way.
Job.
Job.
So instead of me coming to compete with you, I should be thinking of how can I support you to be better than how you are.
How can we collaborate to do something great?
Exactly.
Wow.
Yeah.
Amazing, amazing, amazing.
Kwani mi nafikirianga watu wa umewaita 9 to 5, like it's something ishawaingia kwa damu, like unaona mtu anaenda kazi, mtu amezoea kuenda kazi kutoka asubuhi hadi jioni, asubuhi hadi jioni.
Eh.
Ile siku yuko kazi anasikianga ako uneasy, anasikianga hadi kuna kitu inakosa. As in, anaweza kaa Saturday and Sunday iko sawa, amezoea like 2 days off, lakini kukuwa na holiday like Friday na Monday, anasikianga hadi like I miss going back to work, I miss, I miss, I miss.
Now that's me. Hi.
Ishaingia kwa system like I must e
Ah, yeah.
So we ni system sasa.
e e e E E E.
You are now the system.
As in, mimi nikikaa kwa nyumba nasikianga kichwa inaniuma.
Mm-hmm.
'Cause, yeah, like
Wacha.
Toka nje, toka nje,
You just want to be.
I just have to go out on Saturdays.
out.
Kwanza zile weekends hazina ball, sina kazi
Oh my.
Hakuna ball.
na hakuna ball, there's nothing you are looking for.
Kwanza kukuwe na international break.
Hiyo break, like the one that was there the other day, manze, ai, una feeling you are uneasy
Ah. Eh. Weekend zilikuwa zina ball. Tuko wengi kumbe.
Bana, hakuna ball, kazi ni kupeana ball.
kabisa. Wewe unahitaji maombi wewe.
After this actually sasa huyu anahitaji kuwekelewa mikono na
Ai.
Lakini si hivyo, zikikuwa long weekends hiyo ndo mnatafutanga sa an extra one juu like hakuna game.
oh, anakushtua juu sasa ulifaa kwenda kuwatch game na hakuna game, unaona hakuna kitu ingine, unaona acha nikaanga out na yeye tu.
Na hakuna game. Acha nijitengenezee game.
One of the causes of increase of unwanted sex ni
International break. International break.
international breaks in the EPL.
Yeah, and that is true. Juu ile 2 hours utakaa kwa screen watching maybe Man U, Arsenal, nini, unatoka kama uko frustrated, enda home utulize, ulale.
Utabambika. Yeah. You love a different entertainment.
Hiyo time ndio akili inakwambia ita nani, mwambie akuja upike.
Someone said you should always have something to look for if unataka kufanya fiti at this moment.
Yeah.
Just create a reward for yourself at the end of the day. Look for something.
Prepare that good meal you love. Talk to that person you love. Invite that friend over.
That person you love.
Nini. No, yeah, just have something out that you are looking forward to do after work.
Just do something.
Hiyo una support hiyo?
100%.
Iko fiti hivyo.
You should always be looking forward to something every other time.
Na sa hiyo ndo maana inafanya hawa watu tumesema addict wa like mambo ya sex. Do what ukimwambia do what hiyo weekend hata tu hata
Nikikwambia PV anahitaji maombi, maombi nao anahitaji
Huyu,
hiyo mambo hata tu ukimwambia do what you do,
nini?
do what you love doing.
utashangaa Thursday, Friday, Saturday, Sunday hivyo.
Speaking of hater, after me create the first nini ilikuwa the first year ya kufanya hiyo nini ilikuwanga 2020 what?
2021,
2021.
2021 was the first, ilikuwanga ya kwanza.
2021.
So saa hii 2025 ilikuwa the fourth,
The fifth.
The fifth.
the fifth. So 2021, okay, kila mwaka moja moja moja.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Nice, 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 nice.
And how did people respond to it? Like wase walikuwa na positive feedback ama
At first
Yeah.
walikuwa wafikiria tu wanataka unajua kuna hiyo kitu tunataka kutumiwa. Watu hufikiria saa zote like tunataka
ni kutumiwa, there's
Unajua mi
kutumiwa.
something about
husema hakuna mtu atakuja akulazimisha kuambia
To do
Yeah.
you must participate.
something.
No one.
It will be it's you.
It's by choice. And also there are so many awards in Kenya. It's not ETA only. So I wouldn't come and force you to participate.
To participate.
But if you see the value ya you participating, participate.
Of you participate.
Si ukuje basi uparticipate.
Kama hauoni value yake, please don't.
Tulia.
Unaget?
Kaa nyumbani.
As in, kila msee kuna kitu anaonanga yenye iko na value kwake.
Yeah.
Na what has value for you does not necessarily mean it will have value for
Doesn't have
Value from
me.
yeah.
yes.
Naye. So kama maybe unapata kwamba idea yenye Edward ako nayo like ETA ama timu ya ETA ama hata wewe, kuna msee mwenye ako hapa anaona hiyo, hey, Tribe 18
Opinionated.
Idea hapana.
manzee, hapana.
Zi hawani bambi.
Hawa wasee ni umbea tu and there's nothing they are doing.
Iwe Watafute kazi.
But they don't even know ya kwamba there's the professional value ama the aspect of what you're doing.
Of what we are doing.
Yeah.
There are people who are making a serious living from podcast.
True.
Serious living.
Living.
Wow.
Not just living. Serious living.
Serious.
Serious.
Kuna podcasts like Obinna Show. See, it's a podcast.
Yeah.
Abena sure.
Unaget, eh?
Abena.
Yeah.
These guys are getting advertisers every day. And that's money.
Getting brands daily.
Brands daily.
I've seen you guys are working with Ndama, which is a very big plus. Naona anatafuta masubscribers. Hata mimi ndio nisubscribe kwa hii nini yenu, ni yeye alinitumia.
Natafuta hapa. Ati
Alikufanya. Oh, ah, nice.
Yeah.
Shout out ule mtu atumiangi mavitu. Mtu wetu.
ya nikisema
By the way, niliwatch podcast
Top top.
Ndama mnasema Empire.
akisema akunywangi kitu.
Alisema akunywagi, avutangi kitu yoyote. Hey, hiyo hype ni normal.
Hype yake ni kwa damu. Ati that's no.
Kabisa kabisa. Hiyo ingine ni maoni yako.
Exactly. So my point was, as this podcast keeps growing, who knows, maybe mkigi get to 80th ama 100th episode, you'll
Episode.
Amen.
be having advertisers.
Amen.
People now who will be coming in to sponsor this.
Amen kabisa.
Brands, I hope you seen this.
Now, that is true. And every show probably itakuwa na its own nani sponsor.
Sponsorship.
Ile yenye sasa it's you guys to choose from, mna negotiate tutumie hii brand
Tunataka hii, we need this ama
Ama ni
ama hii.
this one.
ingine.
Does this favor us or does this not favor us?
Unaona?
Yeah.
Maybe hizi glasses hazitakuwa hizi glass, zitakuwa zile glasses ziko branded, specific brands.
Brands, yeah, Tribe 18.
Una get?
Yeah, yes.
Yeah.
But it's a journey. It's a journey you need to walk nyinyi kivyenu, knowing where you want to get and now pulling people, like-minded people towards that vision.
Kivin. Ukijua where Together.
True.
Yeah.
A visionary indeed.
Exactly.
So hii mambo ya visionary, mnapatanga telekinesis kinda kikitu hivi mnaangalia in the future ama mna predictingi? I'm just being funny.
What to come?
Mnafanyanga aje juu? Who is a visionary? Kwanza tuanze hapo.
As someone who sees a vision
No, I would say kila mtu ni he's a visionary in his own way,
in his own world.
based on what you are doing.
Based on what you are doing.
Because I'm very sure nyinyi mkiwa hapa kuna mahali mnataka kufika na hii
This my vision, this my
Kuna mali tuna him.
podcast. So you have a vision for this.
Someone else pia akiwa kwa space yake ako na vision yake ya what they want to
Akona
They want to do.
achieve. So everybody has a vision.
I what want to achieve.
Hauwezi sema kuna msee yuko tu na hakuna kitu ana aspire kuachieve. Na get, eh?
Yeah, kabisa.
Yeah.
PV, una aspire kuachieve nini?
Sijajua bado na achieve nini. Mimi maisha paliko like I see sometimes niko na hiyo vision, lakini nikiset targets zinafanyanga like najisikia kaa najisukuma, like najisqueeze juu inafika pahali siwezi kuachieve what I were targeted.
Too much ama.
Na si ati ni kukua lazy kwangu, like it's circumstances zimefanya.
You are lazy.
So hiyo huwa inanipull down, inaniambianga like naona kaa mi mwenyewe, unajua ile ya kujiona kaa uko lazy. So I don't, sionangi mambo sana ya mbele, natakanga life ikuwe so random.
Hautakangi kujidemean. Umove to every step at
Yeah, when
I move, bora
his own.
mahali upepo itamsukuma.
I'm doing my best, bora I'm doing my best, niko on.
Wow, unajua life ukiamua imove hivyo ni ngori sana because upepo haunanga direction, tuseme ukweli. So it can blow you to any direction.
Lakini unajua iko na direction if you are working towards something.
So, oh, si umesema una hiyo nini?
Sina ile ambe, lakini there is something I'm working towards, like sa
There's a way you are following. Nice.
kuna njia, lakini sa sina ile
That's what I wanted to know.
As in yeye ni ule msee hataki pressure.
nini ya huko mbele. Sitaki pressure,
Acha isonge tu.
Pressure ya life hayuko.
mambo itajiweka.
Yes, I know this is where I want to get. Lakini anasemanga mambo itajipa tu.
Itajipa tu.
Juu
Umepatana nao wengi? Ama ndio sisi tuko saa hizi?
No,
nikiset mambo haifikangi kwanza, nikiset haifikangi, lakini nikiacha like ikuwe tu random, mambo huku inakuja inajipanga all of a sudden.
ni flow tu ina.
Hii mambo ya ati kuset goals Januari.
Januari hatunaziweka za December.
Unajua Januari gym zote za ujaa wewe. Membership inakuanga imejaa.
Hata mi kidogo nianze Januari.
But na hiyo motivation by March, April, it's dead. Hata kuna wengine inachukuanga weeks only.
Hey. Oh, March umeenda mbali. Kuna wengine tunaenda one week. We out of it.
That's when you distinguish motivation na discipline, si ndio?
Na discipline.
Yeah.
You must have discipline ndo hii mambo isonge. Kwa sababu you don't, when you follow your mood, manze kesho utaamka girlfriend yako mlikosana jana, so mood iko different.
Bila kwanza ukifuata moods inakuanga mbaya sana. You unakuwa like this have agenda.
Mbaya sana, you never do anything.
Hua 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 hua.
Yeah, they work with emotions mostly. Mostly. Women in leadership. Let me talk about that one. Eh? What can you say? Wacha tu nikuulize ambiguously. What can you say about women in leadership?
What do you think?
I believe at where I'm seated, because mimi ni wale wase wanajitanga he for she.
He for she.
Yeah.
Oh, he for she.
He for she ni ule mse mwenye they support women empowerment.
Empowerment.
She, he.
Yeah. Na I've seen a number of women in different spaces that are thriving.
Do a do.
I've also seen other women that take advantage of their positions, of which that is also a discussion for another day.
No, actually, do you know the
But for now,
Kwanza hao ni wengi.
reason nimekuuliza hivyo? Kwa sababu there is a point I wanted to make, but I wanted to kuona your POV before I made my point.
Yes. So for me, I believe ya kwamba kuna wanawake ambao wanajituma sana. Na ukipata yule mwanamke ambaye anajua mahali anataka kwenda, you can be able to achieve so
Great,
A lot.
much.
great wins kwanza.
Because when they are focused, they are focused.
Actually, yes. There are some companies zenye they are under women and they are doing amazing stuff.
Great work.
Because again, most of the women wanakuanga strict. Ukipata mwanamke mwenye amefika level fulani, anakuaga strict, na most of us assume it's attitude,
Kuna venye anakaza nut vizuri.
It attitude. No.
of which it's her position that entails that.
That.
Na pia wanajificha hapo kwa akikaa hivi muna take advantage ama tuna take advantage.
Akikaa tu malenge.
Na get, eh? So mimi anytime I see a woman mwenye anajisukuma katika uongozi in whichever space, be it in business, be it politically, be it hata kwa mambo ya the tunaitaje community
Beating.
Guardian.
Community development.
development, the best we can do, the best you and myself, the best we can do is to support them so
Ayo.
Nice.
that they get there.
Nice. PV?
I'd say the feeling is mutual.
The feeling is mutual. The feeling is mutual. Lakini uko na point.
Lakini unajua mi sina lakini kuna watu unajua mi nime like tumeongea na wasee wengi.
Nataka hiyo point.
So I have people who don't think that way and I have people who think that way.
Yes.
I've interacted with some communities.
True.
Sitaki kuwataja juu nini. Wao I believe like women in leadership is a thing.
Wao na believe like it should be men, then ladies should follow.
But you see, the world is changing. The culture.
The world is
Those are
Sio ndio?
evolving.
cultural issues.
Ye, hawaitikii hivyo, bado wako in their cake river.
Eh? Unajua?
That's a cake vinkene huko nyuma.
The same thing, the same discussion brought us to the role of women in marriage. Na tulikuwanga very nini disputed on that kwa sababu the way our parents were handling things seems like it's changing. Vitu zina change. Mwanamke sahii anakwambia hata pika nini, employ someone to do that.
But sasa ikifika hapo,
Bebe, we ushaingia hii pande ya marriage ama ndo unaenda, ama are you into nini?
we are there, we are there.
Ushafika? Oh,
And one thing I can assure you, if you get the right woman, you will grow.
It's about the right woman.
If you get dwanzi,
Ukipata dwanzi we jua mambo yako
wewe hata ile vision yako,
Wenye ni yenye.
ile vision ulikuwa nayo hata mambo ya
you forget it. Sahau tu. Unaget, eh?
Ye kazi ni kukunyonya tu.
unajua there's those people who live for the moment. Nimejibamba leo, mi sitaki kujua kesho hata kutaenda aje. Mi borake leo nimeenjoy.
See? YOLO, you only live once. Let's do it today.
Historia ya kesho ni ya kesho.
Sure, let's do it today.
Na most of women wakiingia kwa nini, kwa hizi unapata boy ni yako na like ana provide a lot. Unaingianga to that comfort zone. Tukienda Diani, mi nimeenjoy vacation, mi niko sorted, niko fiti.
Kabisa.
Hiyo ingine ni
That's your work to make me happy.
Actually, to be safe,
I wanna be happy.
achana na pesa ya mwanamke.
achana tuna pesa. Thank you. Kabisa. Mambo ya pesa yake ni pesa yake hiyo, acha tunayo.
Acha tu, acha tu. Of course, kanauma. That is the truth.
Yes.
Inauma, but wacha.
The truth of the matter ni ati kanauma ati nalipa kila kitu by the way.
Inauma.
Yes.
Kanauma, lakini tu juu ya for the sake of
You are a man.
Peace.
If
being a man and
For
and you need peace in
peace.
the sake of your mental health, wacha.
the mental health.
Usiwe kubali mambo ya 50-50.
Acha afanye kama anataka.
Oh, ile ya kujitakia, ile ya upendo.
And actually, one thing
Utamwachia upendo.
from the interactions I've had out there, these people ukiwapea freedom, utapata things happen in that house. Na ukianza ku question, it won't happen.
Zitaisha tu. Hata hazifanyikangi.
Hivyo tu.
It won't happen.
Unatoka nyuma unapata kuna kitu mpya.
Wewe ikifika kama ni asubuhi, acha tu pesa. Jioni ikifika, tuma.
Hey, tunaacha asubuhi na tunatuma jioni.
Ni kubaya kwa huku kwa wanandoa. Huku kwa ndoa si kuzuri.
I need to get prepared now. If ni I thought ni asubuhi tu.
You need No, of course, kuna ule mwenye ataacha asubuhi.
Huku kwa ndoa hapana. Wow.
Unajua pia ina depend na mikono yetu, uwezo wetu. Kuna mse mwenye anatoka aenda hustle ndio
Na
Alete
apate
apate
jioni.
atume ama akuje nayo.
atume wow.
But kuna mse mwenye akitoka asubuhi already anajua maybe per day hii nyumba inatumianga thao, thao mbili ama 500. Ataacha hiyo 500 aende, hataki macalls. Yeah.
Oh, huyo ni mzae.
Story mingi.
Niko apata mzae ameziacha hapo tu.
Huyo sasa hiyo ndio mjanja huyo. Huyo ni mjanja kwa sababu
But unajua ni ile, hata si mambo na ujanja, ni ile uwezo. Kuna mse ako na hiyo ujanja but haezi fika, hana
ana uwezo.
Yes.
uwezo.
Ujanja iko lakini uwezo iko.
Lazima aende ajitumetume huko nje, afanye fanye 1 2 3 then
Kwa ndoa kuna kaa si kuzuri bibi.
Kwa ndoa huwezi acha chwani asubuhi. Chunga sana.
sasa chwani, kwani mkate peke yake ni how much?
65 kuisha.
Choni haiwezi buy. Yeye hauna mkate, hauna nini.
Yeah?
Lakini si uko na mkate nusu na mayai moja.
Wa.
Wewe unaongelea mayai.
Katumbo unaongelea.
We
You
We.
nawambia people are going through a lot out here.
need to get prepared.
In the marriage scene.
Sana sana our creative space. Because now that is where we are.
We are really
Najua mwanabiashara maybe ako na kakitu, kuna mse mwenye ako on salary ako na kakitu, but wasanii
Ako na kaki.
talk about their struggles, man.
we there are so many mental health issues within our circle ya the entertainment space. Because unapata msanii, the expectations are too high. Huu ni mse mwenye anahitaji luku, Ni lazima.
Too high. Amekill.
Luku nao lazima apige
Kwa msanii
Unaget?
manze.
luku lazima ukill.
Mimi kama Edward, you see, no, ngoja, achana
Luku ni safi. Luku ni moja safi wewe.
Luku ni mbaya sana.
hiyo ni
Amekuvalia, what's the name of, unajua hizi zinakuanga na majina.
Beige. Beige. Ama si hata mi sijui, I'm colorblind.
Hii ni jana gani hiyo? What's the color?
hii sasa hata sijui ni kala gani.
Hii ndo kukua kwa doa. Hujuangi unavalishwa, unavalishwa.
Kukua kwa ndoa, unaona kwa wanandoa.
Mimi by the way, mimi sijaivalishwa hiyo.
Ah!
Ile
Ati nakulishwa, oh, navalishwa mama.
hiyo maybe nyinyi mnavalishwa, mimi. But anyway, now I was talking about this, the creative space.
The creative,
Space.
Huyu ni mse mwenye anahitaji luku 'cause haezi tokea tu anywhere
wasanii.
Appearance.
hivyo,
Anyway.
Appearance matters.
appearance, branding, lazima atokee akiwa amepiga luku safi.
Amepiga luku.
Na most of their clothes are very expensive.
Yeah. They do brands mostly.
Yes. And then, yeah, this same artist, maybe some of them have families, others don't.
Kwa maboutique.
Okay? Huu msee anahitaji kukula every other day.
Kukula.
Sawa? Huu ni msee mwenye majioni unasikia umepigiwa, "Hey, ni aje bro, tu chill base fulani."
Mawonlande.
Na uta chill tu base hivi hivi.
Ah, ah.
Kuna space yenye,
Kuchill. Yeah, I know what you're trying to mean. That spells calls for a lot.
yes.
Ukisikia kwanza umepigiwa simu unajua it's about ishakatwa.
Kuna mtu atakukall hivi akwambie tuchill, unajua ka 10K hapa ni kuenda kanaenda.
Yeah, hauwezi enda place yenye mtakunywa hizi local.
Si ati tu
Una get?
liquors and stuff.
Unataka kujionyesha kidogo. Una get?
Ama creative.
Because wewe pia we
Yeah.
Mi ndo
ni brand.
Wewe ni brand.
creator. Ati niku
And then this same same artist doesn't have a job. Okay?
ehe.
Ana mali anatoa monthly.
And that is why most of the times I tell artists, let us live our lives.
Ehe.
Don't live like fulani na
A fake life.
Huwezi fika.
hawezi fika.
Huwezi.
Huyu msanii maybe ni ule upcoming mwenye before apate show ni God.
Ni God.
Na get?
So shows ziko scattered tu.
Hakuna, si achana na scattered.
Hata
Hakuna shows. Shows hakuna kabisa.
Very zero.
Una get? Huyu ni msanii mwenye na akiitwa show, the most anaweza pewa ni 10K ama hata 5K, ama zingine utaambiwa kuja tukupee platform, tutakupea fare.
Then ati tutakupea fare na chakula, na saa hiyo chakula ni chipo ya wanchwani.
Tutakupea platform.
Una get? So these artists are living a life yenye hakuna any income that is coming in, but expenditure iko very high.
But the outcome, but the expenditure
The expectations from the community
Are very high.
bado ziko high.
is so high.
So they start to live in an illusion.
So msee anaanza kuishi in denial. That is why most of these people, ukipata mtu ameget do, hiyo pesa yote inaenda kwa pombe, 'cause anataka kujisahaulisha mashida zake.
Mashida zake. Mtu mko na yeye amepiga luku, hata hujui anaishi kwa kanyumba na huko hivyo
Do you know
Jogomeo.
Jogomeo.
most of the artists, forget about Machakos, Kenya, hawana manyumba? Have you ever noticed?
Wako rent, uh-huh. Wao kazi ni kurent tu.
Sija notice, sija interact na nini sana.
Hawana manyumba.
Nani ako nao isipokuwa Khaligraph amejenga yake?
Most of these people either wamekalishwa na wanawake ama wanaishi kimbogi.
Kwa wengi wengi ndio wakutoanishia do.
Yes. Unapata wameshikana kama hii timu ya Tribe 18, nyinyi wote mnaishi kwa BNB moja.
Wow, good idea.
Survival tactic.
Survival of the fittest, manze.
Jo.
Una get? Na we can't, these are things that most of us don't talk about. And these are the things that are giving wasanii a lot of pressure.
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 A lot of pressure.
Pressure. Like mi nafikirianga like brands ikiona like uko chini hawakupeangi, like hawatakupea like hiyo kazi. So as a creator you need ufike place hadi brand ikikuangalia inaona huu tunaweza mpatia kazi. Lakini wakiona uko chini chini, ai, wanakuangalianga hivi tu.
Now that unajua, you've spoken about branding, and that is it's a serious topic that we can
A very serious topic.
Juu.
discuss for hours and hours.
Au,
Because I told you I've done talent development, and I've even sat in a class to study that. Okay? An artist is not an artist without branding.
Without branding.
True.
What brings money on an artist's table is the brand.
It's the brand.
You creating.
It's not the name that you were born with.
No.
No.
Kama we ni Kamau, eka ukamau huko.
Wachia ukamae mbali.
Mbali.
Unaget? Now focus on working on this name that you are branding.
Brand.
Unaget? And remember, branding is not a free thing. It's an investment.
It costs. Yeah, it's an investment.
You need a lot to invest in it.
The same way msee anasetingi capital yake ya kampuni, the same way you invest in your brand.
It's like a company.
Yeah.
Ama kazi unaanzisha.
Exactly. You wake up in the morning, that music business, that is your office.
You invest.
That's your office.
It needs to pay your bills. So if you don't invest in it, it will never pay.
It will never pay.
It will never. What will be, utakuwa unafanya nini sasa? Sini, yeah.
Unaget? That is why unaambiwanga it's called showbiz.
Pia.
Show ni word ya kutoka kwa visibility. So when you are visible, the business comes in.
Comes in. Yeah?
When you are not visible, there's no business.
The business, there's no.
There is no business.
Artists eat from their names. Unaget?
Yeah.
Ile yenye, I'm very sure, saa hii hata mkiita watu, you don't just call anyone. Mnaitanga watu wenye unajua, ah, huyu ako na kajina fulani, huyu ako na kajina
Mtu atatuongesha. Atatuongeza
Yeah. True. Kwani nitaenda niite nani nasosi wa butchery tukuja tuongee, tutaongea nini?
fulani. Yes. Unaget?
Si mnaongea kuhusu kuanzisha biashara. Butchery. What do you need for a butchery?
So it's that name that they eat and it must be invested in.
In
In
Msanii venye unaenda kutoa audio, you must make sure you invest in a serious audio.
audio.
You must make sure you invest in a serious video.
video.
You must make sure you invest in vixens, muonekano.
Yes. In yourself also, juu uko hapo.
Unaget? Wewe mwenyewe mavazi yako, they need to be top class.
Fear. In your equipment zina kurecord. You need to invest a lot.
Sasa that is the production bit. Toka kwa production, enda kwa marketing. The marketing bit needs money.
A lot. We, kwanza
A very
Yeah.
marketing.
simple example. How many studios do we have in Machakos? So many.
Studios we have are many, many.
Many.
One, two,
Hata director ako na studio.
Hata hapa Tao. Yes. Studios ni mingi. Na every other day, people are producing music in these studios.
Music, music.
Okay? Every other day, this music needs to be played.
To be played.
Yeah, somewhere.
Okay?
So that you can.
So that you can be known.
Then who will know you?
Because if it's not played, who will know you?
No one.
Who will call you for shows?
No one.
Jaba, hakuna.
Nobody. And now, the funny thing is, the radios that are there are few.
Consumers.
Okay?
Actually, radios are dying, if I might say.
You can count around 5 or thereabouts zenye ziko Ukambani.
Ziko Ukambani.
Na wasanii wa Ukambani ni wangapi? Kwa group yenye tuko sisi wote, hiyo group iko na over 200.
Hey, wengi. People.
200.
Yeah.
Okay? So all these 200 are competing for the same radio presenter.
Radio mmoja pale tu.
So the question is, how can I convince so and so to play my song vis-a-vis playing some other person's song?
Some other well-known.
Yes. So I have to get into my pocket and say, hey bro, manzeni support.
I need to market my
Yeah. And I'll play it.
And I'll play.
Siko ubaya.
And also, presenters wakishajua uko na do, they take advantage.
Mambo ya chini chini. Yes, it's time now.
Yeah, si wanataka kupatanga ile ka lunch.
Umeniacha uko na bank? Kazi ni
Yes.
Wewe ndo umekuwa lunch yao sasa.
kuwithdraw tu.
So every other time, huu msee anajua tu, nikisota nitapigia msanii fulani, na hawajui huu msanii bado hana
Niko na atatituma.
Ana kakitu.
kakitu.
Anaenda mjei apate hiyo unamuongea hiyo.
Ana struggle pia yeye.
Msanii ametoka hapa ameenda amelipa studio, not studio I mean, kwa radio, ile marketing.
Kweli.
Wasanii wanajua what I'm talking about.
Yeah.
Amelipa hapo, amelipa 10K, 5K, some good amount of money.
20K, 30, 40.
And then song yako inachezwa one day. Ile siku uko hapo interview.
Pekee tu.
Hapo unacheza kwa vemo ile show hainanga watu wengi wanasikiza.
Yes. Yeah.
Hapo ndipo unachezewa yako.
Kwanza kwa show ya upcoming.
Si,
Ukishachezwa hiyo siku, by the time unatoka hapo unatokanga na hiyo song yako.
unaona?
Eh. Cha, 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 cha.
Nya hafanyi video.
So I hope you understand ile pressure wasanii wako nayo huku nje.
Wako nayo. Yeah. I do get it. Yeah.
So manze,
Si watu hupitia hivyo.
Kumake actually production itself, hiyo kitu ionekane mahali muone tumeketi like Frankis tunasikiza ngoma yako pale.
It takes a lot
Umekatoa sana.
takes a lot of investment and so many of unforeseen expenses. Unajua most of us only talk of kulipa studio ama kulipa director.
kulipa direct na
Na video
Manze umevaa Hiyo
Hizo
Bana.
siku transports nini, you've paid vixens,
transport zote hapo au watu wote, vitu utakula. A lot.
Kabisa.
you've eaten on set.
Umekomboa hadi tundu vitu wa Vixen hapo na
Yes.
Just a lot.
gari na tuga.
There's a lot of investment. But again, if you don't invest, nobody will give a shit about
Then unapata return zero.
You must invest, my guy. If you want your craft to grow, you must invest.
Kuna huyu msanii juzi nimeona akilia kwa mtandao ati invest almost 300K kwa ngoma. Then sasa watu wasikizi ngoma yake. Sijui hadi haijafikisha, ilikuwa na views like 700 hapo, ako na 700 views.
Manze.
Sasa alikuwa sikizeni, sikizeni ngoma, my production took a lot.
Ndio nimsikize tu.
I need money.
Na huyo ni mmoja tu.
Na ni moja.
There are so many. Even hapa Machakos ni wengi. By the for you to know there are so many artists, ingia YouTube. Unapatanga song unajiuliza mbona hii song haichezwi?
Na ni kali.
Na ni kali.
Na ni kali, ukiangalia kama ni set ni kali, production ni kali.
Eh. Kila kitu amekaa.
But how is it, how come it's not being played?
Hata mtu wa kamera hapa ako na ngoma yake na haijaichezwa. Na ni mkali, ni mkali.
Na ni mkali mbaya sana.
Lakini sasa unaona pahali yako, huyu ni love
Rap, ni rapper.
Asi rapa ni man.
song, ako love song into that area, mambo ya mapenzi hapa
Mambo ya mapenzi.
Si unaona tu ni light
hapa.
Eh?
skin, ma light skin niggas.
Hawa ndio wana promote sex, eh?
Ndo hawa. Kuna song yake kwanza.
Huyu kwa ngoma zake zote kuna Red Lucies wakiwa kwa kitanda.
Kuna ngoma yake kwanza ina promote sex mbaya.
Ay, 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 ay.
Sasa huyu ndo master sasa.
Ah, kwanza ebu tukimaliza set nitakuwekea uone hiyo song.
Lakini
Niko zone.
mi nao nikikam kwa radio yako nikulipe like uniadvertisie. Alafu siku ingine ukose kucheza ngoma, mi naamkia kwako. Nitakuwa naamkia kwa hiyo studio asubuhi.
Imagine there's very little you can be able to do.
Mnacheza naenda nyumbani.
They are very little.
There are so many artists who are complaining out here.
But
So many.
Oh no. Hey.
at least Eta is there to appreciate the ones who have done the extra.
Wow.
Yeah.
For you to be noticed, you must be outstanding.
Yes.
Because if anyone can do it, then you are not special. You are just like anyone else.
You're not special.
There must be a extraordinary thing.
You must be extraordinary for you to be outstanding, you know? And that's where awards come in. You were extraordinary. You did this to a very great level, manze. You have shown that you can do this, and few can do like you have done it. So here is your award.
You can do
Sendo.
Yeah.
Very nice. So what are the visions for Nini Eta Awards?
At a personal level, I'm just looking at having one of the biggest awards.
Oh, car pass.
That is, yes, and that is why we keep growing every other year. We keep reaching out to new people who never knew about us. We keep talking about us.
Yeah.
Any space tunapata.
Adding awards.
Exactly, we keep adding awards. We keep reevaluating where we started, sponsorships and all that, so that tufike tu mahali.
Adding sponsors and stuff.
And mimi nusema hii vision, it must not be carried by Edward.
It must be carried by creatives.
You need to think as one.
Yes, it's a
Creatives.
You need to be in one like atmosphere.
whole system.
Yeah, it's a system itself.
Because it's not Edward.
Yeah.
Mimi sijaiji award. Una get?
Ngoja, una award.
Sina.
Ngoja.
The best award.
Sasa tutakupea the best award of award, unaona?
Una get, eh? So, ETA cannot be ETA without people. Without these people who believe in it.
This in it.
Next year we are looking to win it, by the way.
You need to.
We are looking.
You need to.
See, you guys, you said you will have the categories that were not here.
Yeah, podcast, nini, we will, we will.
Podcast.
Yeah.
Sasa tuko podcast tatu in Machakos. Machakos County.
Uko
Njoji.
Nimeona tatu, lakini hao wengine bado
serious?
So kuna, I think kuna Kisiangani, it's in Machakos, then kuna sisi, then kuna wengine wako hapo like wana, oh, they are trying to come up.
they are trying to.
I don't know much about them. Nita research.
Utaona, utaona tu.
Unaona sasa nimelearn kitu mpya hapa.
Yeah.
Yeah. But anyway, mimi I just want to appreciate all the other people who've supported ETA in their smallest of ways. Their smallest of ways. I really appreciate them.
That's amazing.
You appreciate.
That's amazing, manze. Let's talk about youth development itself sasa. Mna championaje hii kitu?
Now, let me talk at the organizational level. Where I work at Shofco, we give grants to youth.
Shofco. Hey, pesa.
Mnatupeanga do?
Wow. Na tuna mambo ya
Even as we are
Niko.
pesa.
speaking now, I did not attend Meeting leo, we are doing the final step ya the beneficiaries wa grants wa this particular quarter.
Okay.
So as we are speaking right now, kuna mayouth wenye wako at our office wenye already wanakuwa evaluated to be given grants.
Grants.
Hey.
So we give grants.
So when you talk about evaluation, what does it entail?
Ni ile kuna kuwaga na link yenye we share, then youth apply.
How do you qualify? Una apply.
After that, people come to the ground from the office to assess and see whether, because it's supporting startup businesses for the young people.
Oh, una fill in. Startup business. Oh,
And this is a business as well. So this also can be supported.
Hata hiyo ndo ilikuwa next question.
So we support youth in media, and this is part of media. Sindio? Yeah.
Yeah.
So after they've assessed, wameona, what we always look at ni the employability ya kwamba this particular project can employ another youth.
Utapatikana aje? Another youth.
So once we've been able to assess that, mnaitwa, mnatrainiwa mambo ya financial literacy, ama financial management on how you'll be able to manage your resources, and then you are given money to put.
Your resources. Tusiwape muende kwa mambo ya kulevya. We need to
Unaweza wewe kwanza nimekuona.
Umeona mambo yake? Sasa tukikuja kama Tribe 18 tutamtoa. Juu huyu mambo yake ni mbaya.
Kuna pande ingine tukipatana na kuanga serious. Hata huwezi fikiria ni mimi.
Uko serious? Yeah, so we give grants. We also do what we call entrepreneurship trainings kwa wale wa mayouth wako na mabiz, wanatrainiwa mambo ya entrepreneurship, how to run their businesses professionally.
My business. The business. So personally naweza kama ni apply ya my business.
Yes. And you will be trained.
Wow.
We have a program ya apprenticeship. Apprenticeship ni ile yenye like kuna boys pale anatakanga kukua kwa hii media space, so tunamuattach kwa Tribe 18, anakuja ana learn hapa how to conduct interviews, how to do cameras, and we pay Tribe 18 to train them.
Kwa Tribe 18. Analana hapa. Oh. Kumfu. Oh.
So that is apprenticeship.
Yeah, apprenticeship.
Wakuje watu internship. Yes.
Naget?
Yeah.
Kuna mayouth wenye tumeingiza kwa photography and videography, tunawaatach kwa makampuni zinafanya hizo story, so yeye ana learn from there.
Kwa makampuni. Oh. From there.
And then we also have a program that we partner with NITA to certify mayouth mwenye hajaingia uni, hajaenda college, but akona skill.
Na akona skills, so unapewa ile
So NITA comes to
Okay.
certificate.
assess them
Wakifanya hizo nini?
wakifanya hizo vitu, maybe ni msusi wa kushuka.
Yeah.
So they come, they assess you guys. Wakiona you're good in what you do, they give you a certificate to use that certificate to go and
Napewa certificate.
And employ.
get employed somewhere.
Professionally now.
So mtu anaweza tumia hiyo.
Yeah, it's allowed. And that is what by them majuu.
Now you see that unaona hii ndio manake tuko na Edward hapa ndio atuambie na ambie mayouth wote na tribe mates these things, because many people hawajui kuwa kuna kitu kama hiyo, might not be kujua kama kuna kitu kama Shofco inaendelea, unaona?
Yes.
Yes.
Do you know majuu, Shofco is funded by Mastercard Foundation.
Ah, Mastercard, eh?
Mastercard. Wow.
Yeah, na other serious
Nice.
Kichele hapo najua iko fiti.
Bill Gates Foundation among, actually Shofco is sahi the highest funded organization. So that aside, Shofco has copied from what the Western countries are doing. Western countries, unapata most of those people don't focus on the universities. They don't focus on these diplomas and all that.
Diploma, degree.
They focus on skills enhancement.
Skills.
How can we make sure you can be employed using your skill?
Your skill.
And that is why unaona countries kama kina China, US, UK and all that. Those countries ni skills tu.
Skills.
Ni ma skills.
Skills development, skills development.
Washatoka kwa education.
And that is why unapata so many of our youths wanatoka Kenya wanaenda hizo manchi za majuu
Wanaenda huko. And they
Kwa majo.
kwa skills, kuenda kusupply skills, because that is the focus, that is where the world is headed.
Kwa
So wakati wanapeleka huko hizo ma skills, wanajenga hizi maphones zinakuja huku na wanakuuzia the same phone yenye huko.
Hizo zinakuja.
Have you ever wondered why simu ukinunua iPhone maybe 17, ukinunua majuu it's cheaper than when it comes to Kenya?
Kwanza I saw it's $1,000 and 54.
Yeah, sasa funny enough.
Ikifika Kenya it's 210 saa hii.
Eh.
Funny enough, it changes with region. The pricing changes with the region.
Yeah.
Yeah.
South Africa it's cheap.
Yeah, compared to Kenya.
Juu it's South Africa. Ikuja Kenya.
So wanaangalia how developed those countries are in terms of skilling.
Wow.
'Cause kama uko na skills, you can make it here.
Yeah.
So let us make it cheaper so that you take it from us.
You take it from us.
But kama hauna hiyo skill, tutakuuzia expensively because you can't make it.
You can't make it.
You can't.
Yes. Mi niko na skill ya kuendesha lori na wewe unataka nisome.
Now I see.
Siwache nikaendeshe lori na huku.
Kama Malcolm X.
Do you know skills ndo kila kitu? And that is one thing I've been telling youths every other time. A very simple example. Kuna msee mwenye ako employed kwa a white collar job, ana earn 50,000.
Aha.
Huyu msee ni msee mwenye kwanza expectations are so high.
Very.
Okay?
Very high.
Huyu ni msee kama anawork kwa county, lazima aishi nyumba inakaa county.
Inakaa county.
Yeah.
Na get social, yes, social status yake ni
Yeah, it speaks.
Iko
Iko juu.
county lifestyle.
county, iko county
Jo.
Sawa?
lifestyle.
Yeah.
Huyu ni msee mwenye hata watoto wake lazima waende ile shule ya kama ni director, level ya directors.
Wow. Group of schools.
Okay? And then there's some youth mwenye ako na ka salon mahali. Huyu youth, hii salon maybe ana make 2000 per day.
A thousand per day.
That is around 30,000.
Yeah.
Huyu ni msee atakuja na slippers kwa nini?
Kwa shop yake kabisa.
Kwa shop yake, na hakuna msee atamuuliza.
Hata kama na pajama venye ameamka
Hakuna?
Yes.
Hakuna mtu atamuuliza.
anaweza ingia kazi ma.
Una get? Huyu ni msee mwenye expect, sijui hakuna mtu ana expect sijui anafaa ng'are design fulani
Nini nini.
Hapana.
ama nini nini, hizo vitu zote.
Skill yako ndo tunataka iperfect.
At the end of the day, the expense za huyu are lower compared to,
Za huyu mwingine. True.
unaona?
True.
So unapata huyu msee wa salon anaishi life fiti kushinda huyu msee mwingine.
Kuliko huyu mwingine. Because alimanage expenses zake.
Another simple example, kadem kamesomea catering mahali.
Ule anaishi kwa pressure.
Huu dem yeye atarget tu apate tu gigs nne the entire month.
Nne. Yako sawa.
Hizi gigs nne the entire month, yeye focus yake ni sato nipate mahali
Kila weekend, kila weekend.
Za drink.
niende yeah. Ah, food tu, niwapelekee food kwa maybe
Okay. Oh, okay.
Kwa
harusi or something, na ni make tu 10,000 in a day.
hizo nini? Enough.
Si ni skill tu ya kupika.
Ehe.
I make 10,000 only in a day.
In a day. On. Hata utaki mingi. 10.
In a day.
In kama ni four of them a month, hiyo ni 40K.
That's 40.
40K.
Huu ni msee anaishi ushago kwao.
Na hako kabisa.
Ako mbele.
Sukuma alikata hapo nje.
And
Sukuma anakula, anakata hapo kwa kashamba yao.
Unga na siaga. Yani everything iko to the level, lakini
So
That sounds so simple, bwana.
ako on the
hii life manze, skills ndo kila.
Kitu.
Kitu.
Mimi I focus on skills. Mimi sijai apply job ya story ya BCom. Never.
Wow.
Hawezi.
Wow.
Sijai.
Ushaifanya anything to do with it.
Sijai anything ya finance, never. But I eat, I drink, I
So yeah, you drink, you
You clothe yourself.
live.
clothe well, and life goes on.
Naget?
Wow.
But I mean it true before hata you endelee. Do you have a designer? Your own designer?
Si ni mambo ya ndoa.
Yes.
Uko na designer wako?
Yeah.
Kwa sababu to be honest, your luku zako zote, ja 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 ja, top top.
Nashukuru sana.
Ni luku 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 tu.
Masuti manze zimeweza na ni custom made ile design hiyo ni yako na utapata na mtu mwingine.
Na utaipata na msee mwingine.
Na utapata mtu mwingine.
Sasa hiyo ndio ile branding tulikuwa tunaongelea.
Hiyo iko hivyo. Ndio hiyo sasa.
Hiyo.
Uniqueness.
I'm usually dressed by Kitengela Suits.
Uniqueness. Okay.
Yeah.
Shout out Kitengela Shoots. Manze mnafanya kazi smart.
Kite kite.
Wameku image vizuri.
Yeah. Every other time nikiwa na event, they always tell me, "Edo, unataka kuvaa nini?"
Kabisa. Huko.
Watakuvani.
Unawapa inspiration, wanakupiga kitu yenye unadai.
Yes, I just tell them, ama sometimes they share photos and they tell me,
Ama washa kusoma
Yeah, recommendation.
"This is what we have. Can we do something around this?"
around this.
Sometimes they just send normal suits and then now we customize them. We look at hizi suti,
Ah.
Can we do this and this?
can we make it different so that now equal like sasa it's different from any other suit.
Yeah. Imekuwa specific to you. Amazing. Sorry for interrupting, but I just had to say it once.
Nashukuru, nashukuru.
Iko top top, iko top top.
Yeah.
Moving on. Wewe so far in your nini, in this journey of yours, what are the like big big challenges zenye umeface?
In the field of youth and governance?
Kwanza kwa mambo ya governance.
Na pia, yeah.
Kwanza unajua governance, unajua?
Number one, you will not be a darling of everyone.
Of course.
Yeah.
That's good.
Hiyo
Of course you can.
Just be aligned to the few.
unaambiwanga leadership lane is lonely.
Very lonely.
It's very lonely. You attract unnecessary fights every other day.
Every other time. But Machiavelli alisemanga it's better to be feared than to be loved.
Very true.
But to be like
Very true. And one thing I've always said, if they are not talking about it, it never happened.
instill fear.
It never happened.
It never
Yeah.
Yeah.
happened.
So hiyo tu the loneliness in that journey, it's a challenge on its own. Of course, everybody wants to live a life yenye they are loved. They want to live a life they can be able to live stress-free,
Social life that's given. Interact.
Stress free, bila pressure.
interact and all that. So that is a challenge in its own. What else? What other challenge have I met?
Are you approachable?
Very.
Unajua kuna watu tu mkiangalia hivyo uko, ai we huyo hapana. Unaona?
Let me ask you, kulingana na wewe sahi, do you think I'm approachable?
Huyo kuna venye nikienda kumuongeleshea
Yeah, I think you are approachable. I think you are.
kuna watu wanaweza kuogopa na mbali. I think kuna venye si tunakujua, like mi nafikiria uko approachable, like unajua I've studied you kidogo hapa na pale.
No.
Then kuna mtu hakujui amekam like just ni mgeni, we ni mgeni kwake, anaweza fikiria ai huyo nakaa kuniambia hivi anipige kikofi animia ma.
By the way, people assume Edward is a very big person, which is not true. Probably because of the image I've put out there.
I've put out
So people fear to approach me.
a lot.
Na watu wengi hapa, hawa watu wa hapa Macha ndo watu wenye tu tumezoeana.
Yeah.
But nikitoka nikienda huko nje, people carry me differently.
Utoke nje.
That's a big brand.
Because like ukiangalia zile picha zenye na postingi, niko na so and so, niko na so and so, nini nini.
Big, big names, big, big places.
And then like I do corporate MCing and I'm only called to MC in hizo high end kind of events.
Events.
Events. Yeah.
Zile events zenye
So you also do MC, but CEMC, corporate MC.
corporate MCing.
See ya Empire
C.
No, unajua ni different lens. Eh?
Lanes.
You
Empire is a hype man
A hype.
Aye.
and he's doing, by
Any MC na hype.
Very great.
the mimi nusema I've never met someone who's as talented as that young man is.
Empire.
He's super talented.
Empire. Kabisa.
So hiyo journey, hiyo ni yake.
Yeah.
But sasa mimi my journey, the journey I decided to take ni the corporate
It's the
The
world.
corporate world.
corporate world.
So I MC in events za ma businesses, events za ma NGOs, events za government, like venye nilikuwa nakwambia, like hiyo
Oh.
Yeah, you should be.
yenye ilikuwa ya devolution conference,
Devolution.
Yeah.
just sitting down interviewing a governor.
A
Yeah.
It's a big thing.
governor.
That's a big thing.
It's a big thing, na pia inakuweka.
Something I hope I will soon enough.
You should.
Governor.
By the way, kwa hii podcast, invite some of these leaders around. They want to talk to the youth.
So about that, we are a little bit disputed kwa sababu tutaita msee then akuje kufanya kuuza manifesto yake instead of talking. There is a lane we want to put when we
Yes.
Between politics and
go that way. There's a line we don't wanna engage in politically kwa sababu ukiingiza vitu mingi zikiingia siasa, Edward, hata wewe unajuanga
But
haikuanga, tunajua mama venye inaendeleanga tu.
kuna mambo ikiingiza siasa,
Wanakufikishanga juu then wanakuua tu. They are the same.
mtaenda na wewe mkidhani mko juu, unaanguka peke yako.
Then kidogo kidogo.
unaanguka peke yako. Okay.
So, yeah.
But anyway, maybe at you can also have a different, like venye mimi kwa hizi
But we are looking forward to it.
Governor but a different conversation.
podcasts venye nilisema Obina ako na podcasts kama nne different.
Yeah.
So you can have this, you can have a political podcast, you can have business podcast.
For different purposes. Yes. Yeah.
Zote tu ni za Tribe 18.
18.
The Tribe 18
Lakini they offer different content.
Different content.
content.
Yeah.
True. Sasa hiyo ndio we are working towards. That's why bado hatujanini, hatujaingia in that lane.
No, but
We want when we start to do it, it flows.
Yeah.
We know the direction it's taking. We don't want to assume.
And I love your interviewing skills. You guys
na bado hatujaivia.
pick it up. By the
We are killing it. We are soon killing.
mimi sometimes unajua mimi I've been called to some podcasts, yani hamuna conversation,
Shukran manze, shukran. Amna vibe.
Nikaa tuna mon.
hamna vibe.
Nikaa tumekuja ku
Mmekuja kuniuliza tu maswali na that's it.
We don't do that.
They are more of direct questions. Yes, no, yes, no.
Hapana.
20 minutes, conversation imeisha,
Done.
Azi.
you've got nothing else to talk about.
Wow.
Sisi we wanna know you, we wanna talk to you. Tell us that deep thought you have.
Sio type.
You have always wanted to tell someone na hujaipata hiyo. Tunatakanga tumefinya hadi umefika hapo, umeanza kuongea for who you are. Si ati just because tumekuuliza hivi unajibu direct professional.
We wanna know the extra value.
Yes. We wanna know everything to the extent.
Yeah.
That's how we conduct things the way we conduct them.
Yeah.
Yeah, it's a talk to me, I talk to you thing. No.
Nice, nice one.
Now you are a good spokesperson. Very good,
Ah.
Mtu ana MC kwa corporate events, by the way unawapigangia jokes huko.
actually. Yeah.
Well,
Unajua, by the way, unajua jokes za nini, ukiangalia jokes zenye tunapiga and then ukiangalia corporate haziwezi endana.
Corporate is serious.
Kuna mtu
let me tell you, kama kuna space ngumu
Watakuangalia hivi.
Ni hiyo.
ni dealing with these serious people. Nakwambia, unaweza jaribu kuleta joke na ingii, nobody laughs, nobody does nothing.
True. Backfire.
So actually, you are always advised when you're doing corporate MCing, stick to the
Straight to the point.
Stick to
point.
Yes.
the and they
Schedule venye
You
always have a
iko.
only need to research about what you're doing, whatever the event,
nini, hiyo nini schedule. Have knowledge of what they are talking
Some some
be knowledgeable about them and have some good understanding of languages.
about.
languages.
Speak some good English, speak some nice Kiswahili, and that's it.
Yeah, true.
Because wale ni kama tu kwa president, yeah,
Ukikuwa eloquent uko fine.
By the
hakunanga story ya jokes kwa hata kwa governor.
Z.
So unaona like governor ako na specific MC wake, hakuna story ya jokes hapo.
Hakunaga wake. Yeah. Anaitangwa nani by the way wa Machani?
By the juu tunaweza piga jokes, tunaweza piga jokes.
Sikia sasa mwingine unauliza nani?
Wewe. Oh, ni wewe.
Si mimi.
Si wewe.
Si mimi. Anaitwa Kelly.
Okay.
Kelly, yeah.
Kill.
Oh, okay.
Kelly ndo the official MC wa governor wa Machakos.
Mi naweza anza jokes.
Nice. Sasa
Na ni mtu mwenye akiichukulia hivi hata huwezi perform, hakuna story ya performance.
No, we are out of time. Like, we are,
Hivyo
twende twendete mbio mbio. Ay, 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 ay.
corporate events zinakuanga timed. Kama ni 2 hours, it's 2
2
It's too.
hours.
hours.
By the way, usitubo.
Hakuna chati.
As in kila msee ako busy.
Oh.
Ako busy.
Yeah.
Msee ameacha kazi yake akuje hapa and that's it.
Na nimeacha for only 2 hours to come.
Yes.
So you need to
Is it what is it with money? Mnaonanga tu ukiwa na pesa unanga time.
pesa hata sinaona pesa haina kelele, hainanga time, haina kelele.
Si ni kweli? Ukiwa na pesa hauna time.
Haina kelele, haina time. I think
Ni.
Nimewaambia mna interview vizuri.
uko
Kuna mtu anauliza mahali kwani hatuendi break?
Pole sana, hii tunagonganga yote tunamalizia lakini.
Yeah.
So winding up, that's one thing you want to talk about you, then you feel like lazima tu hii useme. It's your chance to say it.
Mayouth wajitume. The world out there is not easy. Na there's nothing that comes on a silver platter.
On a silver platter.
You need to always wake up and do something.
Lakini siku hizi wahenga wanashangaa.
Wahenga wanashangaa rada haziendani venye walikuwa wanazisema.
Zinakuja hadi kwa silver plate.
Sasa unajua those unaambiwanga what comes easy doesn't last.
Yeah. Come easy, go easy.
Huenda haraka tu.
Inaenda mbio.
Cha
Of course you'll enjoy it today,
Twende twende.
and tomorrow, but No, that's a
but you'll not sustain it. But if it's something you've worked on over and over again, you wake up in the morning and you're working on it, you're working on it, itajipa.
You always have skills to sustain it.
It may take time, but definitely itajipa.
kabisa.
Itajipa.
Umeamka ukaamkia morning glory. Utawin record siku moja tu. Utawin, it's yours.
Inategemea kama ni kuomba nao God atafanya mambo yake, sio?
Oh, the glory. Si ndio hiyo sasa?
Lakini kama ni ile morning glory ingine yenye sasa wewe I'm sure you are talking about.
We on to the no. Tuko kwa hii glory ingine ya hii pande ingine.
Sawa sawa. PV, anything you wanna add?
I don't have any to add. Leo sina kitu hata ya kuongeza. I think it has been good.
Yeah.
Kuna venye nilikuwa fikiria like itakuwa, lakini it has been good.
Ulikuwa unafikiria aje?
Siwezi tutakuwa serious sana. I voted
Ah. Sasa nikwambia hiyo approach yako inapea mtu too serious, inakupea na like this gentleman is too serious. Your first appearance, it's giving that. Naona?
Inakaa tungekuja kupatana na mtu ako serious. Unaona ma politician venye wana, it's tunaenda like to time to time. Direct this, yes, no, yeah, to continue.
Yeah. Tutafanya mbio mbio, hata mnakuja mnatolewa set, time imeisha.
Mna time it's about.
I hear you.
Nice.
Anyway, it's never that serious.
No, it's never that serious. And when you are in the youth space, kuna vitu zenye huwezi do.
Enjoy life.
By the
Lazima tu ukue in a way that you are approachable, you can be able to, as in, sit
you approachable.
Someone can,
Ndo
down. Yeah.
yeah, because you are here to help the youth, so
tusikuogope hata sisi.
Exactly.
someone must be we unaweza ongeleshwa, wewe unaweza nisikiza na unisaidie, unaona? Yeah.
And I forgot to say, kwa program ya development, we've taken so many youths kwa TVET courses.
Oh.
Kwa TVET courses.
We sponsor youths kwenda kusoma skills.
Bado na the Shofco.
Yes.
Nice.
And unalipiwa full school fees.
Unalipiwa.
Yes.
Wow. Kwani nitarudi shule?
Mpaka examination fees. Kama NITA unalipiwa NITA exams, kama ni KNEC unalipiwa KNEC.
Kila kitu.
Ne kwanza wanatulipishanga exam. Wow.
That's amazing. You guys are doing amazing, actually. Shout out to Shofco, manze.
So what do I need to apply by the age? Nimefikiria hiyo story.
What are the nini requirements?
Ingia kwa website. Kuna website ya Shofco.
Kwa website, kwa Shofco.
Ziko hapo.
There are so many programs there. And yes, kuna program ya sustainable
Oh, each program iko na requirements yake. Ah.
Yes, system.
livelihood, kuna program tu ya kusaidia ma youth story ya mental health, kuna program ya mambo ya gender and youth. Kwa hizi story ya GBV mnaona ma youth wanagongana huku left, right and center.
Ya GBV. Oh.
So there's a program hiyo. Kuna program ya welfare ile ya SUN, Shofco Urban Network, ambayo you become a member.
Urban Network.
Ni kama tu ile unaonanga zile funeral nini support systems.
Support.
Yeah.
Unapata every month msee anatoa so, and then in case unapata demise, we come in to support.
We come in to support
Oh, those
So there's that
you.
programs.
welfare bit. And there are so many programs.
Programs.
There's what we call the Youth Voice program, which I now head in Machakos. Ile Youth Voice, ile ya kuongelea tu ma youth na story ya governance.
Ya governance to kusupport.
By the way, we are pushing mavijana waingie kwa uongozi.
Waingie kwa uongozi.
Sana sana political. Go vie for these seats. Imagine
Jana tulikuwa tumeenda, tulienda mbogi moja kubwa kuregister for nini, for voters card, but they are not working.
in Machakos, it's not happening because of the
Over.
By
by-election.
By elections.
elections, yeah.
Immediately the by-election is over, we shall have, I'm already mobilizing a few youths also to.
It's over.
We have also mobilized. We are doing our own Tribe 18 mobilization.
Nice one.
Yeah.
We have a big community.
Sasa hivo, unaona hivo? That is the only way we can be able to conquer this space. By the history, me, I'm not against my youths kuriot.
This space.
I'm not against the youths kwenda kudemonstrate or something. But I'm telling them the best thing you can do is to take a voter's card.
That vote, yeah. Your vote is your choice.
Enda uchukue hii voter's card, manze tukiamua kuweka a youth as an MCA in this town,
Chukua kura.
Tutamuweka.
tutamweka.
Tutamuweka.
Imagine 75% of wale voters
That's the first
Youth.
news.
ni youth.
Youth. So you can't tell me at 75 hawezi win. They will win.
Just take 50 plus 1, achana na
Plus one. Ni 50
Hata achana na hiyo
75.
plus 1.
ingine. Chukua tu hata 55 iko sawa.
50, hiyo tu peke yake.
You have won it.
Na hata si 55, unapataga in a place like hapa Machakos Central, unapata watu wanaweza kuwa wamesimama wanne, watano or something.
Now that's how we change. One not. So
So you may need only 25% of votes.
25%. Hizo zingine zitakuwa wasted
Yeah.
Una get?
huko huko na hapa na pale.
So manze, let us encourage our youth wa participate in governance.
In governance.
You want anything to happen, enda hiyo change, enda
You want change. Hiyo ndo tunaanza hapo.
That's your change.
uvote. Na pia kama si kuvote, saa hii kuna public participation forums zinaendelea.
That's the first step.
Go if you want any change, like venye naambianga wasanii, you want social halls, like venye naonanga kwa hiyo group, it's not on WhatsApp group.
No.
Go to a public participation and suggest that during public participation so that ikuwe captured in the
Suggest it. Uh-huh.
In the budget.
budgets.
Yeah.
If it's not in the budget, it will never happen.
It's not, yeah.
Tukiongelea kwa WhatsApp tu itaifanyika.
Una get? You want the governor to do ABCT.
Kweli kabisa.
The governor cannot wake up in the morning and say, I'm going to do this.
All this
No, be
It has to be in the budget.
in the budget.
budgeted.
Because if it's not in the budget,
Yeah.
It can't.
atafuatwa na EACC. Una get?
Alifanya kitu yenye haikuwa.
Naye hataki, haiko kwa
Alifanya kitu haiko kwa budget. And that is why unapata so many of these governors wako na makesi mingi, because they do things zile zenye watu out of ile
Out of
wanataka, oh,
ati watu wanataka.
humility.
But hawa watu hawakuenda kufuata the right procedures
lakini hamtaki kufollow the right procedure.
Kufanya nini?
to push for these things to happen.
But I once attended the nini, the public participation thingy. Once hapa nini, hapa hizi offices za hizi hapa nini stadium hapa
Youth center, social hall.
Social.
social hall. It was chaotic.
Very chaotic, na nikasema sitawahi enda ingine
As it should be.
Sasa,
kwa sababu those leaders wanakuja and there's a way to wanapeana tu pesa na mayouth, unajua mali kuna ganji manze wataflock hapo and the shift would go from the main agenda to money agenda, unaona?
Ganji bana. Tunao money agenda. Kupata
can I tell you something?
Yeah.
kakitu, kupata kakitu.
So hata kitu ikisomwa pale mbele wakiambiwa nini, wao wanangoja hiyo kelele yote iishe tupewe pesa
Si point
Can I tell you
tuende.
yetu tumekujia ganji.
something? Change starts with an individual, not a group.
An individual.
Okay?
Yeah.
An individual.
Individually.
It starts with me, you and someone else. Unaona kama hii timu yenu ya Tribe 18 venye umesema, you took a step to mobilize other members wa Tribe 18 to go take voters cards.
Then someone. To go and voters card.
Jana tulikuwa huko, tulikuwa wengi huko, tukapata.
Hiyo peke yake. This idea came from one person and then you influenced
One person. The others.
Yeah.
and then they bought the idea. The same way, kama tu hii group yenu ya Tribe 18, mnaweza jiambia, how can we be able to make this space ya entertainment ya Machakos to be better?
Better.
Then mcome up na items ya vitu zenye mnataka.
We need
And then target to go present your case kwa public participation. You are not going there with an intention ya hii story ya do. Wewe mkienda pale mnaenda na hii focus. Unaona kama story ya Governors Cup, it was an idea that someone came up with.
An idea.
MYS hii yenye tunaona huku nje, it was an idea that was brought up by someone na they pushed and it
To know.
Like a work.
happened.
Yeah. And it's amazing.
All these other things that we are seeing happening at the county levels, it was an idea that was from a public participation forum.
From the public participation.
And ni mtu fulani aliraise na wakaona by the department yenye iko in charge, wakaona, hey, by the this can be something good. And they picked it up.
And they picked it up.
And today, it's happening.
It's happening.
It's done.
It's happening. It takes me, it takes you to make a difference, fam. So, fanya aje.
Now, without the first step, they can't be a jungle.
Without the first step, you will never start anything. Inaanzanga one step, then you take a second, it becomes a momentum, unaona?
And you're done.
And that's how it goes. So, popote ulipo Trimate manze, make sure you go take your voters card. We must change the system in one way or another, but we cannot change without your voters card manze. Changamka, fika kwa ofisi, chukua, it will take less than 30 minutes, 20 minutes hata. Utakuwa ushamaliziwa, unatoka hapo na unarudi shughuli zako, piga mambo yako manze. You are the change, I am the change.
And change starts with you.
Tufanye hivyo manze. And change starts with you, it starts with me. PV?
Don't have a, oh, by the way, nilikuwa swali ya mwisho. By the way, nasikianga kwa mtandao wase wakisema kwa awards ati wasee huu like huu kuna kamhongano inaendeleanga huko chini, kuna watu hulipa ndo like wachaguliwe in certain awards. Hiyo kitu inakuanga kweli ama ni like ni mambo ya watu tu huko chini?
It's true and it's wrong. So it depends na ni which award.
Okay.
Remember earlier I said awards ni mingi sahi.
Which award? Ni mingi.
Yeah.
So many
Niliona actually, speaking about that, I was watching the Miss World event award na it had a lot of two vitu mob, integrity issues there zilikuanga
integrity issues ni mingi.
So zi
Alafu
so much.
hufanyika
kuna what we call conflict of interest.
Yeah.
by the way.
So mimi I can only speak on behalf of ETA
On it.
Yeah. On behalf of
and not any
On
hater.
other. In ETA sijaiona.
Oh.
Na if there's anyone akuja aseme aliniona.
Atokee.
Aliona.
Naona.
Yeah.
So as ETA, no. But others tumesikia these allegations
Tumesikia.
They are there.
na some of them are confirmed, some of them are not
Ano.
Are not confirmed.
confirmed. Zingine tu ni za mahaters hapa na pale.
The stories too.
Haters, haters, enemies.
And mimi ni husema verify information before you share it.
Lazima ukuwe na mtu. Yeah.
Yeah.
Na watu lazima tu mtu atakuongelelea vibaya.
Lazima tu mtu aongee.
But someone once told me, kama wewe unabamba kila mtu, we ni fala.
Lazima kuwe na hiyo the 1%. Au uko na shida,
You have a problem.
You have a problem.
you got a big problem.
You must be, lazima ucontradict watu wengine ndo uone enyewe I'm moving my way, not the way they want, na move venye nataka.
Yeah. Yeah.
That's why they are angry at me. That's why they are hating on me.
True.
Na funny enough, au haters ndio wanakupeanga nini reactions mob. Wanakupea, yani they just so engaging, so inakupea, it's good on you, it pushes you actually.
Inakupush, inakupush.
So haters mnafaa muwapende, si ndio?
Anyways,
But again, do we have haters?
I don't, mi sijui mi
Adui mpende.
Mimi, I don't believe in haters, by the way.
sina haters. Mi sidhani niko na haters.
I think these are destiny pushers.
Different opinion.
Oh, yes.
I call them destiny pushers.
Yes.
Unaona huyo mse mwenye unaonanga ni kama anakufight or something. Imagine without that person, you can never be better.
Kabisa.
Because you wanna show them that this is not what I am.
Yes. Sometimes we do things to prove a point.
Yeah.
And as you're doing it to prove a point,
You
You're improving
you
are,
yourself.
improve yourself.
yeah, you're doing better.
So I don't call them haters. At a personal level, I call them destiny pushers.
We tuseme tu we uko more pragmatic and more optimistic.
My destiny pusher. Optimistic.
Everything we, badala ya kukuwa pessimistic because ati mtu ame hiyo ni hopeful umeniita, acha nikushow mimi na let me show you. Anyways, kuna kitu kingine unaweza sema ama we just went up there?
No, we thank you, everybody.
We good. Hata me, I feel we have talked so much.
Thank you to the viewers. Of course, keep supporting Tribe 18. Keep sharing their videos.
Kabisa. Kabisa.
They depend 100% on you guys.
On you. We depend on you guys.
And for advertisers out there, bring your adverts here.
Bwana.
Kabisa.
It means a lot to
Brand.
It means a lot.
Brand, watu
Sindio, eh?
Yeah.
waone.
Yeah. And start picking up to small, small advertisements. Because one thing, mi kitu yenye nusema, unaona hata kwa events management, you cannot wake up in the morning and get a million from a brand.
That's the step.
Nowhere to.
Utaanzia kwa 10,000 ama kwa 5 ama hata kwa 2K.
10,000. 5, 2.
And these people, they come, wataweka their products hapo. Some other advertiser atakuja aseme, "Oh, I saw someone advertised with you."
Yeah. I want to try also.
Now when these people come, you give them a higher rate.
But najua naona ushafanya hivyo like inakupandisha.
Yes, they've seen it.
Yes.
Others wakikuja, you keep improving your rates.
You just keep improving.
The rate card keeps growing.
So, funny enough, we hosted Cheva Herans. It's a youth, a very energetic youth mwenye anafanya kazi Gikomba. He runs Herans. He has a brand called Cheva Herans. Amepata gig yake ya kwanza big with Safaricom actually, as we speak.
Bana.
Amejituma sana. That guy, he deserves it.
Yes.
He just deserves it. To say less too, si ndio?
Safaricom 25.
Yeah. Anzia mahali. Ni kama tu hawa wasanii wenye wao husema mimi siwezi chukua 5K, siwezi chukua 10K, na your
Anzia tu mahali. Alisema
Chukua kwanza wewe.
brand haifiki hapo.
Yes.
Una get?
Yeah.
But mtu akikuona kwa hiyo stage, nobody will ever know how much you are paid.
You are paid.
No one.
Not unless ni wewe umeenda kuadvertise.
Umeenda ukawaambia ama wao wakasema.
Kabisa.
Na get?
Yeah.
Lakini hiyo show ukitoka pale, photos mzuri zina create your profile.
Your profile.
Wakati unaitwa na mtu mwingine anakuuliza, "Where else have you performed?"
You improving your brand.
Una share a profile yenye iko kwa stage bigi.
Big.
They're like, "Ai, huyu msee ndio aperform hapa."
Mbaya sana. Hata akiona hivyo, oh my, huyu ako
Ningori.
Una get?
Yeah.
top mbaya.
I know, right?
Showbiz.
So
Showbiz. What you put out there is what you.
is what they see.
Yeah. Anyway, Tribemates, it has been me, your guy Cultures, alongside the amazing Mr. Edward, alongside your always Kimoda, always Wazimu.
Kimoda. By then naweza anza kujiita Kimoda.
PP Traders pale hivyo. Till next time, stay wild, stay stoic.
Aka Kimoda.
Top Shota. Kimoda pale hivyo.
Thank you. Moda.